Hii ni Habari Kwanza.
Kwanza nimshukuru Mungu, alhamdulillah tumepata alama tatu ugenini, lakini mechi ilikuwa ni tough. Nilisema hata mwanzo, hata jana walinihoji, nilitegemea mechi itakuwa ni ngumu, tunacheza mtu nyumbani kwake na ni timu ambayo ina rekodi ya kufanya vizuri, kwa hiyo niliamini kabisa kwamba mechi ingekuwa ni na ushindani, na kweli ushindani umeonekana, lakini mwisho wote tunamshukuru Mungu tumepata alama tatu.
Kipindi cha kwanza mlionekana kama kutokuwa on form, lakini mmerudi mmekuwa on form na mmeweza hata kuwamiliki Lipuli mpaka wakaanza kupoteana. Nini hasa mlitumia chance gani ya Lipuli baada ya kuona wamepoteana?
Unajua mchezo wa mpira ni mchezo wa kufanya makosa. Tuligundua uzuri wao uko wapi na mapungufu yao yako wapi. Tuzuie uzuri wao, tutumie mapungufu yao. Ndio tulichokifanya tena ni kipindi cha pili.
Yes, tumeona mmeshinda game inayofuata ni game gani inafuata, lakini pia tutegemee kitu gani kikubwa kutoka kwa timu yenu?
Kwanza mechi imekwisha, mechi inayofuata ndio cheza Morogoro Jumatano. Lakini lazima niwaambie kitu kimoja. Hizi game ni ngumu sana. Ligi hii itakuwa ni ngumu tofauti watu wanavyofikiri. Kutokana na mpangilio wenyewe uliopo, jinsi timu zitazoshuka na zilizobaki. Kwa hiyo kutakuwa kuna groups ndani. Kuna groups ambazo zitagombea ubingwa ambazo timu zitakuwa ni chache, na kuna timu ambazo zitabaki daraja ambazo pia zitakuwa ni chache, lakini timu nyingi zitakuwa kwenye hizi nafasi za kugombea kutokwenda timu nne kwenda kushuka chini daraja na mbili kwenda play off. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba huko tunakokwenda ligi itakuwa ngumu zaidi ya hivi tunavyofikiri.
Asante sana. Unaamini top yako inaweza kaingia Big Four, timu yako inaweza kaingia Big Four kutokana na hizi game ambazo umeshaanza kuziona?
Hapana, ni mapema mno kusema lolote, lakini kubwa ambalo naweza kuliahidi ni kwamba tutaendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri basi.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Kitu kimenikosti zaidi, mafullback wangu wote wawili hawapo, hiyo imenivuruga kabisa kwenye mchezo.
Ya, tumeona mmeanza ligi vizuri, takribani mmeanza vizuri mkashika hadi nafasi ya kwanza kwenye Vodacom Premier League, lakini mnavyozidi kwenda ni takriban kama mechi ya tatu hivi unashindwa kupata ushindi. Nini hasa tatizo?
Kwa kweli unachokipanda ndicho unachokivuna. Ikiwa kama utaandaa vizuri, maandalizi mazuri na kila kitu, kwa hiyo utapata matokeo mazuri.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba timu yako kwa sasa haina maandalizi mazuri?
Maandalizi ya kimchezo tunayo, mazoezi mazuri, lakini morali haiko nzuri kwa upande wa wachezaji.
Tumeona kwamba sasa mlipata nafasi kama takriban tatu hivi za wazi kabisa kipindi cha kwanza, lakini mastriker wako wakawa wanafeli kwenye umaliziaji. Una kitu gani ambacho kinasumbua kwa sasa strikers wako?
Mastreka, mimi nafikiri tumefanya mazoezi ya marekebisho ya namna ya kufunga. Tumejaribu sana kurudilia mazoezi ya kufunga, lakini sijui nafika kwenye mechi pressure inatoka wapi, wasiwasi inatoka wapi kwenye mechi. Lakini maandalizi tunayafanya vizuri ya namna ya finishing, lakini kwenye mechi panakuwa wasiwasi, sijui inatoka wapi. Naam.
Mchezo wa Jumatano sasa pengine na Polisi Tanzania wamewaona hapa mkicheza. Nini ambacho ungewaambia mashabiki wa Lipuli ambao wanashuhudia mkipoteza uwanja wao wa nyumbani?
Mimi nafikiri mechi hazifanani. Mechi hazifanani, nategemea kwamba mechi ya Jumatano itakuwa tofauti na hii mechi ambayo tumecheza.
Mwalimu, pengine ukiangalia matokeo yenu, fomu ya michezo ambayo imepita, ukiangalia mmecheza michezo takriban minne ambayo mpaka hivi sasa hamjakusanya alama ambazo zinahitajika hata angalau kuzidi alama 6 mpaka hivi sasa. Mna michezo takriban minne tayari mmecheza mchezo mmoja nyumbani. Hii ina maana gani wewe kama kocha pamoja na timu? Nini ambacho mnakiandaa kwa ajili ya mchezo inayofuata?
Kwa kweli mimi nategemea kwamba ikiwa kwamba maandalizi ya upande zote mbili itakuwa mazuri, yaani upande wa kamati ya tendaji ya timu na upande wa benchi la ufundi, yote tukienda sambamba kwa kushirikiano, nategemea tutafanya vizuri. Lakini ikiwa kwamba morali itakuwa bado ingali chini, bado inatukosti kwenye matokeo.